Habarini za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Karibuni sana kwenye mkutano wetu mfupi na waandishi wa habari kubwa kabisa, tukiangazia maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Union Sportive Le Gendarmerie Nationale ambao utapigwa Aprili 3 mwaka huu wa 2022. Ni kawaida yetu kila ambapo tunapokuwa tuna mchezo mkubwa basi tunaitana kama hapa, tunaelezana maandalizi kwa ujumla, kwa sababu kiu ya mashabiki wa Simba na wapenda mpira kwa ujumla ni kutaka kufahamu maandalizi ya timu yao yanaendaje. Lakini pia waandishi wa habari wamekuwa na kiu kubwa ama mmekuwa na kiu kubwa ya kutaka kufahamu maandalizi ya mnyama Simba yanaendeleaje kuelekea kwenye mechi hii kubwa. Kwa mantiki hiyo basi tunaamua kuitana hapa kwa ajili ya kuelezana machache kuhusiana na maandalizi kwa ujumla kuelekea kwenye mchezo wetu. Maandalizi yameanza rasmi jana tarehe 27 ya mwezi wa 3 saa 6 kamili mchana baada ya wachezaji wote wa Simba kuwasili kikosini, kuwasili kambini, ikiwemo wale wachezaji ambao walikuwepo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania. Wachezaji wote wamewasili kambini jana pale Mbweni, pamoja na wale ambao walikuwepo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Na kwa hili kwa dhati kabisa tunawashukuru TFF. Tuliwaomba kwamba tunaomba wachezaji wetu wa Simba ambao wapo kwenye national team ikifika tarehe 27 basi wawaruhusu ili wajiunge na kambi ya Simba ili tuanze maandalizi ya mchezo wetu. Mchezo wa mwisho wa Taifa Stars ni tarehe 29. Kwa hiyo kama wangekaa kambini Taifa Stars mpaka tarehe 29, maana yake wangejiunga na Simba tarehe 30 na wangeanza mazoezi tarehe 31. Kutoka tarehe 31 mpaka tarehe 3 ni siku chache. Kwa hiyo tukaomba kwa Shirikisho la Soka Tanzania wawaruhusu wachezaji wetu tarehe 27 wajiunge na kambi yetu. TFF kwa kuheshimu wanachama wake, kwa kuwapenda wanachama wake na kwa kujali maslahi ya wanachama wake ambao ni sisi Simba Sports Club, wakaturuhusu kuwachukua wachezaji wetu, na jana nyota wetu wote ambao walikuwa kwenye national team wakajiunga na kambi. Kwa hiyo kwa hili kwa dhati kabisa tunawashukuru TFF, wametuheshimu, wametupenda, wametujali na tunawaahidi hatutowaangusha tarehe 3. Kambi imeanza jana na mazoezi vile vile yameanza jana baada ya kufika kambini, na niseme tu kwamba mwalimu amekuwa excited sana namna ambavyo ameona vijana wakifanya mazoezi. Alitegemea fitness ingekuwa chini, morali ingekuwa chini kwa sababu wengine wametoka mapumziko ya siku 6, lakini kwa hali ya kipekee kabisa jana mazoezini pale Bunju wachezaji walikuwa na energy ya kutosha, walikuwa na power ya kutosha, walikuwa na morali ya hali ya juu kiasi kwamba mwalimu Pablo Franco Martin amefarijika na kile ambacho amekiona na anaamini kabisa kwa namna ambavyo ameonyesha morali nzuri kwenye mazoezi ya kwanza, anaamini atakuwa na mwendelezo huo na hatimaye atafanya vizuri ama tutafanya vizuri kwenye mchezo wetu wa tarehe 13, wa tarehe 3. Katika mchezo huo tumeruhusiwa mashabiki 35,000 pekee. Tuliomba CAF kupitia TFF tuweze kuruhusiwa idadi kubwa ya mashabiki, na tuliomba idadi ya mashabiki 60,000 kwa maana ya full capacity. Kama ingeshindikana sana basi watuongezee kutoka 35,000 kwenda idadi ya juu zaidi, kwa sababu mechi iliyopita tuliingiza mashabiki 35,000 na bado demand ikawa kubwa. Kwa hiyo tukawaomba CAF, tukawaandikia kwamba tunaomba idadi kubwa zaidi kwa sababu hii mechi ni kubwa, hii ni mechi ina watu wengi, wengi wangependa kuandika historia ya kuwa uwanjani siku hiyo na kuiona timu yao ikiingia robo finali ya kombe la shirikisho, lakini kwa sababu za COVID CAF wameturuhusu kuingiza mashabiki 35,000 pekee. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Simba kuheshimu mamlaka, kuheshimu maagizo ya mamlaka, na kwa mantiki hiyo kwamba tutauza tiketi 35,000 pekee. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, yule ambaye anahitaji kuja uwanjani kuja kuishuhudia mnyama Simba akitinga robo finali ya kombe la shirikisho Afrika, cha kufanya ni kimoja tu, kuwahi kununua tiketi ili awe mwanahistoria siku hiyo ya tarehe 3 ya mwezi wa 4. Kuhusiana na wapinzani wetu Union Sportive Le Gendarmerie Nationale, kwa ufupi unaweza kawaita US Gendarmerie kutoka Niger, wao wanataraji kuwasili hapa nchini tarehe 31 alfajiri ya siku ya Alhamis. Na hii taarifa ya Gendarmerie kuwasili tunaitoa kwa makusudi kabisa kwa sababu tunafahamu hapa nyumbani Tanzania Gendarmerie wana ndugu jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kwenda kuwapokea. Kwa hiyo tunawafikishia taarifa hiyo kwamba wenyeji wao, wageni wao watawasili hapa nchini Alhamis ya tarehe 31 mwaka huu. Kama kawaida tumeanza kuuza tiketi kwa njia ya mtandao tangu wiki iliyopita, na namna ya kufahamu ni kwa jinsi gani unaweza kununua tiketi ni kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii, na uzuri ni kwamba tiketi zinapatikana katika mitandao yote ya simu. Ukitembelea mitandao yetu ya kijamii utaona unaweza kufuata procedure gani ukanunua tiketi. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu wa mikoani ambao wanataka kuja kuishuhudia Simba siku hiyo, tunawashauri na tunawaomba na tunawasisitiza, hauna sababu ya utoke Dodoma uje ununue tiketi Dar es Salaam. Ukiwa zako Dodoma, nunua tiketi yako mapema kwa njia ya simu. Ikifika Dar es Salaam, jukumu lako inakuwa ni moja tu, kuja kuingia uwanjani. Hata wale wa Dar es Salaam ambao wana pilika pilika zao wanaweza kanunua tiketi yao mapema kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu ya mkononi, na ikifika siku ya tukio ni siku ya kuingia uwanjani tu. Tutafungua vituo vya kuuzia tiketi siku ya Jumatano, na tumeacha kuuza tiketi kwa maana ya leo na kesho kwa sababu ya kupisha Watanzania kununua tiketi za timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu kesho Taifa Stars ina mchezo, kwa hiyo tumeacha hii leo tiketi pekee ambazo zinapaswa kuuzwa pamoja na kesho ni tiketi za mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania. Tukimalizana na Taifa Stars Jumatano, vituo vyote vinavyouza tiketi ya mchezo wa Simba vitakuwa wazi na watu watakuwa na haki sasa ya kwenda kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Kwa mchezo wetu dhidi ya US Gendarmerie, kama kawaida tunaingia na nyimbo zetu zile zile ambazo tulizitumia katika mchezo uliopita. Lakini katika mchezo uliopita lengo lile la nyimbo kuimbwa kwa pamoja, wimbo mmoja kuimbwa na watu wote halikutimia. Bado kulikuwa kuna kupishana pishana, na ni kwa sababu ya ni utamaduni mpya, utamaduni mgeni. Tumeshazoea kila mtu ana nyimbo zake. Kamati ya Rombaya wana wimbo wake, kamati Wekundu wa Terminal wana wimbo wake, sijui Mpira na Maendeleo wana wimbo wake. Kwa hiyo kukawa hakuna ile system moja. Lakini safari hii tutakuwa tunazipiga hizi nyimbo kwenye spika za uwanja wa Taifa. Kwa hiyo wanasimba wataziimba kwa pamoja kutokea kwenye spika. Tayari tumeshazungumza na stadium announcer ambaye ni Ibrahim Mohamed, tutampelekea wimbo zetu na atazicheza kutoka kwenye vyanzo rasmi vya uwanja wa Taifa na watu wataitikia kwa pamoja. Tayari wimbo hizi zimerekodiwa na hivi sasa zipo kwenye format rasmi kabisa. Mwanzoni tulikuwa tunatumia zile ambazo zinaimbwa na mashabiki uwanjani, lakini this time around zitaimbwa kutoka kwenye spika za uwanja Taifa na watu wote wataitikia na itakuwa gwede gwede. Na nyimbo zetu ni zile zile tu, nasikia kelele huko wanalia kwa nini, mnyama anafanya yake. Alafu baadaye dakika 80 hivi Gendarmerie shapagawa pagawa, haelewi mambo magumu, pumzi imekuwa ya moto, nampigia awaamini macho yao. Muda huo tayari mnyama ana uhakika wa kwenda wapi? Robo finali tuseme insha Allah. Siku ya Jumatano tutafanya uzinduzi bab kubwa ambao haujawahi kufanyika Tanzania. Itakuwa ni Jumatano nyekundu. Tutaenda kwenye stendi ya mabasi ya mikoani ya Magufuli pale Mbezi, ambapo tutakuwa tuna shughuli ya matawi yote ya Dar es Salaam. Tunakutana pale Mbezi, tunapiga ngoma za kutosha, tunafanya warm up ya kutosha pale, Tunafanya maandalizi babu kubwa kuelekea siku ya tukio, na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa mheshimiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, ambaye naye atatoa maneno yake kuelekea mchezo wetu huo. Itakuwa ni siku fulani kubwa hivi ambapo wanasimba wote wanakaribishwa siku hiyo, na sharti pekee ni kuja umevaa jezi yako nyekundu. Kwa hiyo itakuwa ni Jumatano nyekundu, tunaizindua pale kwa stendi ya Magufuli, na tutakata utepe kuashiria kwamba rasmi tunaelekea siku ya tarehe 3. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kwa upande wetu sisi Simba kuelekea mchezo wetu, hayo ndio ambayo tulipanga kuambia kuhusiana na maandalizi mazima ya mchezo wetu. Niseme tu kwamba mchezo huu ni muhimu sana kwa Simba. Mchezo huu una thamani sana kwa Simba. Mchezo huu Simba tunaingia tukiwa na option moja tu, tukiwa na lengo moja tu, tukiwa na takwa moja tu. Hakuna kingine tunahitaji kwenye mchezo huo zaidi ya ushindi. Na uzuri ni kwamba Simba kwenda robo finali ya kombe la shirikisho Afrika ninatokana na Simba wenyewe. Hatutegemei matokeo ya watu wengine, hatusubiri matokeo ya watu wengine. Ni sisi Simba tukishinda bila kuangalia nani kafanya nini, nani kafanywa nini, mnyama Simba straight anaingia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tunaingia kwa nguvu moja, tunaingia kwa spirit ya hali ya juu, tunaingia kwa uchungu mkubwa. Lengo ni moja tu, kutafuta ushindi, na wachezaji wetu wanafahamu hilo kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kutafuta ushindi. Na niseme tu kwamba insha Allah, kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa ubora ambao tumekuwa nao, kwa kiu ambayo tunayo, kwa hitajio ambalo tunalo, tunaamini kabisa robo finali hapa. Nimemaliza. Karibu.
Mi nina maswali mawili. La kwanza umezungumzia kuhusu tukio la Jumatano hilo ambapo mashabiki mbalimbali mtaenda kukutana nao pale, lakini haujatuambia ni muda gani tukio lenyewe.
Sawa.
Lakini la pili ni kuhusiana na mchezo wenyewe, ni kama fainali kwa sababu USGN wanahitaji alama 3, lakini vile vile na nyinyi Simba mnahitaji alama 3, na naamini utakuwa ni mchezo wenye pressure kubwa. Pengine sasa kwa kocha mwenyewe anasemaje ili kuhakikisha kwamba siku hiyo mnapata ushindi, anawezaje kuovercome ile pressure kwa upande wa wachezaji?
Sawa. Rama.
Mimi nilikuwa nataka kujua kuhusiana na kama kuna majeruhi wote watakosekana katika mchezo huo au wako sawa.
Okay.
Alafu kitu kingine nataka kufahamu, Simba amekuwa na rekodi nzuri sana kwa Mkapa, lakini anapokuja kucheza na mtu ambaye mashabiki na watu wa soka wanaamini pengine ni underdog, huwa anamshangaza.
Ndio. Yeah.
Tuliona dhidi ya UD Songo, lakini pia tumeona dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Kila mtu alikuwa anaamini Simba anaenda hatua ya makundi kutokana na matokeo ya kwanza.
Uko sahihi.
Labda kuna tahadhari gani ambayo Simba imechukua katika mchezo huu ambapo wengi wanamtazama USM Maliki kama ndio underdog wa kundi?
Oscar?
Umetueleza kuanza kwa maandalizi ya kiufundi ya upande wa technical. Kwa upande wenu ninyi viongozi, tunafahamu nature ya soka la Afrika, mnakwenda kwenye mechi muhimu, mmejitayarishaje nje ya uwanja?
Sawa. Tujibu haya kwanza eh? Haya bwana Mvula Junior anauliza muda wa tukio letu la Jumatano. Niseme tu kwamba muda ni saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 5. Ni kitendo cha lisali moja tu, tuna celebrate pale, tunacheza pale, tunashangilia pale, tunaimba pale, tunazindua wiki yetu pale, tunahamasishana pale, mashabiki pale. Tukitoka pale kila mmoja anakwenda kununua tiketi yake. Umeulizia kuhusiana na pressure, ni kwa namna gani mwalimu ana handle hiyo pressure pamoja na wachezaji. Nikwambie tu kwamba hii ni mara ya tatu Simba tunakutana na tukio kama hili la kuhitaji ushindi ili uende hatua inayofuata. Mwaka jana tena, uzuri ni kwamba tarehe zinafanana vile vile. Mwaka jana tarehe 3 ya mwezi wa 4 tulicheza Benjamin Mkapa dhidi ya AS Vita Club kwenye mechi kama hii ya kuamua hatma ya Simba kwenda robo finali ama kuishia makundi. AS Vita akapasuka bao 4-0. Msimu uliopita kama hivyo tena, Nkana Red Devils ilikuwa kama hivyo, pressure ilikuwa ni kubwa, Simba tukampasua mtu, Kuelekea hatua inayofuata. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa wachezaji wa Simba tayari wana uwezo mkubwa wa kuabsorb pressure, tayari wana uzoefu mkubwa wa kuweza ku maintain pressure, tayari wana ubora mkubwa wa kuweza kucheza chini ya pressure kubwa. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba tukianza na wachezaji tunaamini kabisa pressure haitoweza kuwasumbua, bali wanaichukulia kama ni jukumu la kuhakikisha kwamba wana Simba wanapata furaha. Lakini kwa upande wa mwalimu, mwalimu of course ni mgeni, hajawahi kukutana na situation kama hii, lakini ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye amefundisha timu kubwa, ni kocha mwenye CV kubwa, ni kocha ambaye hawezi kushindwa kuhimili pressure ya kuivusha timu kwenda robo finali. Kwa hiyo na tulizingatia hilo wakati tuna mwajiri. Ilikuwa lazima tupate kocha ambaye anaweza kupitia vipindi vigumu na akaivusha timu salama. Kwa hiyo kwa upande huu hatuna mashaka naye hata kidogo, hatuna mashaka na yeye, hatuna mashaka na wasaidizi wake wala wachezaji wake, wana uwezo wa kuhimili hiyo pressure na kuivusha Simba kwenda hatua inayofuata. Rama ameuliza kuhusiana na majeruhi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, mpaka jana tunaingia kambini tulikuwa na majeraha mmoja tu, Hassan Dilunga HD, ambaye ameumia muda mrefu na jeraha lake huenda likamweka nje kwa muda mrefu. Sadio Kanouté ambaye mchezo uliopita alikosekana kule Benin, naye pia amerejea, yuko vizuri na jana amefanya mazoezi. Tafsiri yake ni kwamba hadi kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya US Gendarmerie hatutakuwa na majeraha yoyote, labda yapatikane mazoezini, lakini tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tusipate majeraha yoyote, ili tuingie Benjamin Mkapa siku hiyo tukiwa tuko timamu, tuko sawasawa, tukamvutishe pumzi ya moto US Gendarmerie, mnyama aelekee robo finali. Mzee, hakuna kitu tunawaza kama robo finali. Tukilala robo finali, tukiamka robo finali, tukila robo finali, tukitembea robo finali, tunaiwaza robo finali kuliko hata mauti. Mauliziana kuhusiana na underground, nani underdog. Ni kweli tulicheza na underdog, naweza kusema hivyo. Underdog ni kizungu, Kiswahili ni kibonde. Tulicheza na kibonde hapa akatufunga. Hapo namzungumzia
Yudi Songo na Yanga.
UD Songo. Yes. Tukacheza na Jwaneng Galaxy naye akatupasua. Mtu timamu yoyote huwa anajifunza kutokana na makosa. Ukiona mtu anarudia kosa hilo hilo miaka nenda miaka rudi, manake huyo mtu ana shida kichwani mwake. Simba tulifungwa na UD Songo, tukafungwa na Jwaneng. Haswa hii ya Jwaneng ndio ambayo imetupasua kichwa sana. Tumejifunza kutokana na makosa. Tumejifunza kwamba mchezo haumaliziki mpaka filimbi ya mwisho. Kwa hiyo niseme tu kwamba US Gendarmerie pamoja na kwamba anaonekana kama ni kibonde wa grupu, lakini tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa tunamheshimu pakubwa. Tunaingia kwenye mchezo huu tukienda kucheza naye kwa tahadhari kubwa. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na umakini wa hali ya juu kabisa, ili mradi yasitokee madhara ambayo yalitokea kwenye michezo miwili ambayo imetajwa hapo, na imekuwa kama fimbo. Kila siku mtu akizungumzia Simba kufeli anazungumzia UD Songo, anazungumzia pia na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tumejifunza na tunaamini kabisa kwa weledi tuliokuwa nao, kwa ubora tuliokuwa nao, hatuko tayari kurudia makosa ambayo tuliyafanya huko nyuma. Maandalizi nje ya uwanja Simba Sports Club tunayafanya kwa umakini wa hali ya juu. Tumeshafanya arrangement zote za kuwatafutia usafiri wageni wetu, lazima uwatafutie usafiri, sheria zinasema hivyo. Tumeshafanya arrangement zote, ni wapi watafikia waamuzi, ni wapi watafikia match officials. Kwa hiyo kila kitu kwa upande huo kimeenda kiko vizuri. Tunasubiri kuanza kuwapokea, wanaanza kuwasili kuanzia tarehe 31. Kwa hiyo kila mmoja atafika hapa nchini na kukuta mazingira mazuri. Na niwaibie tu siri ndugu zanguni, Tanzania na Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo inapokea wageni wake kwa hadhi ya VIP, Uliza utaambiwa. Marefari ambao wanakuja wanapokelewa vizuri kweli kweli, match officials, GC, media officer. Bahati nzuri media officer ni ndugu yetu wa hapa hapa Ndimbo, lakini hata Ndimbo mwenyewe anapata VIP treatment kutoka Simba kwa sababu hao ndio watu wenye maamuzi na mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba nje ya uwanja tumejipanga vizuri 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 kweli kweli kuhakikisha kwamba wageni wetu wanapata treatment zile zenye hadhi ya CAF.
Hapo hapo kwenye swali la mwisho, kwa maana nyinyi viongozi motisha, kuna bonus yoyote ambayo mmeweka mzigo?
Bonus ndani ya klabu ya Simba ipo kisheria. Wachezaji wanaposaini mikataba wanakutana na hiyo bonus. Ziko za aina mbili ama tatu. Nitakuibia tu siri, ni masuala ya kimkataba. Kwa kuwa umeuliza, wacha nikuibie siri. Kuna bonus ukishinda mechi nyumbani. Kuna bonus ukipata sare nyumbani. Kuna bonus ukishinda ugenini. Hii ndio hatari. Alafu kuna bonus ukipata sare ugenini. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanafahamu, huwa inatokea boss kaamka siku hiyo kafurahi, anaongeza mzigo bwana, mkishinda hii naongeza, lakini kuna ile ambayo tayari ipo kisheria. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanafahamu kwamba tukishinda tuna bonus. Kwa hiyo wanaingia kwenye mchezo wakifahamu kabisa nini kipo nyuma yao. Yameisha ndugu zangu, tunyanyuke. Karen, mbona anacheka?
Ni Christopher.
Eh?
Fundi Christopher kaona shughuli zake.
Mwalani.
Christopher.
Basi mimi niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kujumuika nasi sasa hivi hapa, na niseme tu kwamba tuendelee kushikamana, tuendelee kuungana, ni kwa maslahi ya Simba, ni kwa maslahi ya Tanzania, ni kwa maslahi yenu pia binafsi. Muda kama huu mngekuwa hamna cha kufanya kama Simba isingekuwa na mchezo. Ndiyo, hakuna mwingine mwenye mchezo. Kwa hiyo Simba pia inawafanya na nyinyi ndugu zangu waandishi mchangamke, mpate content. Asanteni sana jamani.